Hello everyone. My name is Tony Muhanda Prosperity. I'm good, I'm great and wonderful for today. I thank you for everybody ambaye anahusika kuona video hii ya kwamba Mungu akaweze kumbariki na akaweze kumuinua. Ni wakati mfupi ambao Bwana ameitenda wema Bwana katika maisha yangu, ameniongoza, amenihakikishia ya kwamba kila mmoja Mungu anaenda kumbariki, ya kwamba yeye ni mfariji, yeye ni Mungu mwaminifu katika maisha yetu. Basi nashukuru Bwana katika hii wakati mwema mzuri ambaye ametuwezesha pia kuwa pamoja katika mwaka huu wa 2020 tukiwa tumebarikiwa na uwezo wake Mungu. Ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Basi kwa kusubscribe hii video na pia kwa wale ambao wataweza kuisubscribe na kuilike pia na kusikiliza neno la Bwana ambalo litakuwa limetoka katika kitabu cha Ezekieli. Katika kitabu in the book of Ezekiel, Ezekiel 36 verse 25. Hii ni maandiko ambayo Mungu alikuwa anaongea na Ezekieli. Biblia inasema ya kwamba Mungu mwenyewe anaachilia maneno makali kwa maisha ya Ezekieli. What the Bible say that ya kwamba I will spring clean water unto you and I will make you clean for all your idols and everything else that has defiled you. I will give you a new heart and a new mind. I will take away your stubborn heart of stone and give you an abundant heart. I will put my spirit into you, and I will see to it that you follow my laws and keep all the command I have given you. Biblia inaongea kwa urahisi na ufasaha mzuri ya kwamba Mungu anaambia Ezekieli ya kwamba nitakupatia maji masafi. Oh my God. Maji ambayo hayajachafuliwa. Ina maana ya kwamba maji, in other words, ni uhai ambao haujachafuliwa, maisha ambayo hayajachafuliwa. What the Bible say? The Bible say ya kwamba kuna maji ambayo ni mazuri, na ndiyo ya kwamba hayo maji ndiyo Mungu anaambia Ezekieli. Anamwambia kwamba nitakupatia maji ambayo hayajachafuliwa, maji ambayo ni masafi, maji ambayo yatakuosha kutokana na miungu na kutokana na vitu viungu vingine ambavyo vitakuchafua. Oh my God. Nitakupatia moyo mpya. Oh my God. Nitakupatia moyo mpya. Nitakupatia moyo ambao utaondoa lile jiwe ambalo limekaa ndani. Oh my God. Ina maana kuna jiwe ambalo limekalia mtu. Kuna jiwe ambalo linakaa katika mioyo za watu, linakufanya unakuwa na mipaka fulani ya kufika mahali fulani. Rakakatarabubuzia. Hili jiwe ndilo ambalo Mungu anasema yule huo moyo ambaye atakupatia, that heart that he will give you, that heart that he will deliver into you, that heart that he will He will give you. The Lord say that that heart will move that stone that it is, ile jiwe ambalo limekalia ile moyo. Biblia inasema ya kwamba na Mungu atakupatia roho mpya. He will give you, he will put, and I will put my spirit. Mungu anasema ya kwamba naye atakuweka roho wake. My God, atakuweka roho yake. Mungu mwenyewe ataweka roho yake ndani yako, ile roho ambayo itatenda kazi ndani yako. Na roho ya Mungu ikiwa ndani yako, inamaanisha mapepo, majini hayana uwezo juu ya maisha yako. Kila magonjwa hayana uwezo juu ya maisha yako. Kila kukosa kazi hakuna uwezo maishani mwako. Kila kuishiwa hakuna uwezo ndani maishani mwako. Biblia inasema ya kwamba Mungu anasema ataweka moyo wake ndani yako. Oh my God, rikatiribubuzaya. Now I prophesy and I declare the word of God is so clear. Inasema ya kwamba itaachilia roho safi ndani yako, roho ambaye itatenda kazi katika jina la Yesu. Oh my God, I thank you Jehovah for your word. Let your word be manifested. Let your word ikatende kazi. Let your word ikafanye kazi ndani ya maisha yangu na ndani ya maisha ya mtazamaji. Na ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Be blessed.